Hii kwanza ilitokana na nini kuona kama vile producers wanachukuliwa poa, hawathaminiki?
My feeling. Hawathaminiki. I think tunarudi kwenye point ya Master J. Au tumsikie tuone anasemaje.
Ah.
Bana, mi nimeandika kwenye Insta story yangu about production. Ukiangalia hata kwenye baadhi ya hizo platform ambazo nimezisema, nimeenda kucomment kwenye Instagram zao, cause wao pia wanatakiwa wajue. Hata ukiangalia pia kuna wengine nimemention. Ni kutokana na utakuta watu wanatoa takwimu let's say za msanii bora wa mwezi, msanii bora sijui wimbo bora wa mwezi, wa mwaka, mtu aliongoza kusikilizwa, nyimbo zinazoongozwa kufanya nini, yani vitu vingi, lakini hatujawahi ona hata siku moja hizo platform zikiongelea kwamba producer au director alofanya kitu wimbo bora wa mwezi, alofanya video bora wa mwezi, alofanya nyimbo nyingi, alofanya kitu fulani kama ni international, alifanya kitu fulani. Appreciation hamna kabisa, yani hakuna kabisa. Kitu ambacho sisi tunaona okay, Tanzania hakuna tuzo, hakuna nini, hakuna nini, lakini wasanii wanavyopata appreciation, wanavyopata ni kama kupata plaque. Let's say wasanii wanakuwa na content za kuposti kwenye account zao, let's say like huyu ndo kitu fulani bora, alifanya vitu fulani bora. Biashara yao pia inakuwa kubwa. Mtu kutoka nje anaweza akaingia kwenye account ya msanii fulani akaangalia akakuta huyu alishapata nyimbo bora ya mwaka, alishakuwaga ndo anaongoza kwa stream, alishakuwaga anaongoza kwa kitu fulani. Lakini sisi industry yetu kwa maproducer inakuwa mtu akiingia kwenye account yako haoni vitu ambavyo umevifanya, hajui takwimu zako zinasema nini. Biashara yetu inazidi kuwa ngumu na inazidi kuwa ngumu. Maproducer, madirector pia ni hivyo hivyo. So mi naona system haiko fair. Kama wanaamua kutoa hizi nyimbo watoe takwimu zake, basi watoe takwimu kwa kila kitu. Let's say wakitoa katika wasanii, watoe pia katika maproducer na katika madirector, ili kila mtu biashara yake iwe nzuri kwa upande wake, lakini kwa the way wanavyotoa haitatusaidia hata kidogo.
The Switch.